Na mpenzi mtazamaji, na kusabahi popote pale ulipo, hii leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2026, hujambo? Nakaribisha kwenye taarifa za TV47 saa 5 ukiwa nami Chichi Josphine Kariuki niweze kukujuza mengi ambayo tuko nayo kwenye meza yetu ya habari. Lakini kwanza mtazamaji, tutakuwa tukiangazia masuala kuhusiana pia na Sabasaba na baadaye pia tutakuwa tukifanya mazungumzo kuhusiana labda na siasa ndani ya nyumba nikiwa na wageni. Lakini kwa sasa taarifa za TV47 saa 5 zinang'oa nanga sasa hivi. Na chama cha ODM kinairai serikali kuhakikisha kuwa kuna usawa na uwazi katika kuwatunuku waathiriwa wa maandamano ya fidia ama maandamano fidia. Akizungumza katika eneo bunge la Budalangi, kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM Catherine Omanyo amesema kuwa serikali ilihakikisha ama iliharakisha mpango huo bila kushirikisha wataalam, huku mpango huo bila kushirikisha wataalam, huku akiwataka wahusika wakuu katika serikali jumuishi ya Broad Based Government kutilia maanani ushirikiano kati ya hayati Raila Odinga na Rais William Ruto. Omanyo pia amewashutumu maafisa wa serikali kutoka taifa jirani la Uganda dhidi ya kuwakamata wavuvi wa Kenya hususan katika Ziwa Victoria.
Tusonge karibu na mama. Karibu na mama.
If somebody cried, how deep was the pain? If somebody complained, how deep was the scar? If somebody is still mourning, how well we can treat that person. You don't rush such a thing without coming to the stakeholders. Sisi kama ODM, we are still part of the solution. Tunataka tuhakikishe kwamba mtu akilipwa inalingana na uzito ya uchungu.
Mambo yako sawa. Mume apewe. Tusonge karibu na mama. Karibu na mama. Ataniita mimi na wewe. Twende tumsalimie. Watu wawili. Mambo yako sawa. Mume apewe. Tusonge karibu na mama. Karibu na mama.
Na mtazamaji, viongozi wa kisiasa nchini wanakashifu vikali kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara, ghasia za kisiasa na ufadhili wa makundi ya wahuni. Wakizungumza kwenye ibada ya kanisa la ATG Kamulu, kaunti ya Machakos, wabunge wanaitaka serikali kuwajibika haraka kuhusu kuvurugwa kwa mkutano ama mikutano ya hadhara. Viongozi hao wanasisitiza kuwa vyombo vya dola vina uwezo wa kuwakamata wanasiasa wanaofadhili magenge ya kihalifu. Mgombea ubunge wa Kasarani Victor Mwangi anahimiza utengaji ama utengenezaji wa nafasi za kazi, akionya kwamba ukosefu wa ajira unachochea vijana kujiunga na uhuni wa kisiasa.
You saw what happened in Keumbu on Friday. Linda Mwananchi leaders driving. There's nothing, they all crime, just driving in your country. Because that is their country, driving in your country, along the road in your country. And they are stoned.
I am tempted to say this, Apostle Musili, that when we take over as alternative, united alternative government and other Kenyans of goodwill, we will have in real time to reform the National Police Service.
What we need is kurudisha mahali basari zianze kupatikana Kasarani, na Kasarani iwe ni mahali ambapo kila mtu anatamani kukaa. Unajua umaskini Kenya ndio imesababisha kuwe na hiyo mambo inasemekana kuna goons. Hakuna mtu anazaliago akiwa goons, lakini umaskini ndio unafika mahali mpaka watu wanaanza kusema huyo ni goon, ni goon, ni goon. Kama juzi uliona mwenye aliuawa juzi, kijana ambaye aliuawa.
And we say in the name of Jesus Christ, every demon spirit.
Kule kwingine.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Kikuyu katika eneo bunge la Muguga, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu kufuatia moto unaowaka katika sehemu ya kutupa taka za viwandani kwa siku tatu mfululizo. Moshi huu mzito unaotokana na moto huo unadaiwa kuhatarisha afya zao na wanataka mamlaka husika kuingilia na kutatua hali hii haraka. Molisa Meshak anatuarifu.
Wakazi wa eneo la Muguga katika kaunti ndogo ya Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia uchafuzi mkubwa wa hewa unaotokana moto unaoendelea kuwaka katika jaa hili la taka za viwandani. Taka hizi zinadaiwa kuwa mabaki ya utengenezaji wa soli za viatu na bidhaa za mpira. Zimekuwa zikiwaka kwa siku 3 mfululizo na kutoa moshi mzito pamoja na gesi hatari zinazohatarisha afya ya wakazi hawa wa Muguga.
Kuna ile waste product ambayo inatoka kwa viatu ndio ilikuwa imetupwa pale. So sijui kama wameamua kuchoma ambapo ni kinyume na sheria.
Wakazi hao wanasema wamewasilisha malalamishi mara kadhaa kwa mamlaka husika za mazingira, lakini hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa hadi sasa. Wanaeleza kuwa licha ya juhudi za wazima moto kuzima moto huu, bado unaendelea kuwaka na kutoa moshi unaozua hofu ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji.
Alianza kuchoma tarehe 25 mwezi wa 6. Tukaenda pale na tukamwelezea anatudhuru, na yeye akasema atasimamisha hiyo maneno, lakini jana usiku wa manane ndio alichomwa tena.
Kama ni dumping site, apeleke ile takataka yake idampiwe. Kuna different measures ya kuchomwa venye hata iwezi affect wakaaji wa hiyo area. Sasa ikifika ni mahali unachoma takataka mpaka hiyo harufu yenyewe inatuumiza kifua.
Kutokana na hali hii, baadhi ya familia zimelazimika kuhama kwa muda na kutafuta maeneo salama, huku zikihofia madhara ya kiafya yatokanayo na hewa chafu.
Yenye tuko nayo tukipumua kwa ile hewa, unaanza kufeel kukohoa, unasikia hupumui ile hewa yenye inahitajika vizuri. Tunataka watu waondolee hizo takataka hapo.
Hawa bodaboda ambao unatuona hapa tumeshindwa kufanya kazi, maanake ile moshi inaziba kwenye koo zetu. We are getting choked.
Alafu ni wakati wa kibaridi, changanya na baridi ya asubuhi na hiyo hewa sasa, hatupumui hewa safi.
Wakazi sasa wanatoa wito kwa serikali na mamlaka za mazingira kuingilia kati haraka kuzima moto huu, kuchunguza chanzo cha taka hizi, kuwajibisha wanaohusika na kuhakikisha afya na usalama wa wananchi vinalindwa. Mwaluse Meshak, TV47.
Shukran sana Mwaluse kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ametoa wito wa kuanzishwa kwa elimu jumuishi ya afya ya uzazi na masuala ya ujinsia shuleni, akisema ni hatua muhimu ya kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni. Akizungumza jijini Nairobi, Passaris alisema kuwa ongezeko la mimba za utotoni linachangiwa na ukosefu wa ufahamu wa kutosha kuhusu afya ya uzazi na afya ya kijinsia. Alielezea kuwa elimu hiyo inapaswa kuwapa wanafunzi taarifa sahihi na zinazoendana na umri wao ili kusaidia kuzuia mimba zisizotarajiwa na kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kutokana na mimba.
Some of our girls are getting pregnant very early because they don't know that when they have that touch relationship with their partners in school or their fellow students, that it will lead to pregnancies. So we need that. And then the second thing is we have a lot of teenagers getting pregnant very early, whether defiled or promiscuous. At the end of the day, when they do get pregnant, we need to make sure that that child becomes the only child that they have while they're pursuing their education. We need to make sure that they have commodities available to them. The idea that when we give commodities, children will be engaged more in sexual behavior is wrong. I think we need to make sure that we protect that child who was defiled from getting another child while she's still underage.
Huku joto la kisiasa likizidi kuongezeka katika eneo la Gusii kufuatia vurugu za Keumbu, makanisa mbalimbali kutoka kaunti ya Nyamira wameungana kufanya ibada maalum ya kuliombea taifa katika wadi ya Gesima. Viongozi wa makanisa hayo walilaani vikali matukio ya Keumbu na kuwasihi vijana pamoja na wanasiasa kutotumia vurugu kama njia ya kujipatia uungwaji mkono. Pia walisisitiza kuwa hafla hiyo ni ya maombi na maendeleo ya kanisa, si mkutano wa kisiasa. Wamewataka viongozi na wananchi kuepuka kuingiza siasa katika shughuli hiyo ili kudumisha amani. Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo kama mgeni wa heshima. Kombo Alfayo anatuarifu.
Mine is to appreciate Ase concern eye.
Ni viongozi wa makanisa mbalimbali katika kaunti ya Nyamira wakiendelea na maandalizi ya mipango ya maombi maalum ya taifa kutokana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa mara kwa mara katika mikutano mbalimbali ikiwemo hafla za mazishi humo nchini. Hali inaendelea kuleta joto la kisiasa na kukosesha Wakenya amani.
Mungu abariki nchi yetu ya Kenya. Na tunapoomba tumemwalika rais wetu ili aje. Yeye ndiye baba wa taifa, baba mkuu wa taifa letu. Ni vema pia ashiriki katika haya maombi ya hii familia ya Wakisii ya Nyamira County, ili naye tumuombee, ili Mungu amuongoze anapoelekeza nchi hii, ili amani idumishwe.
Sincerely, together with all denominational leaders and all the members, say that we'll have the peaceful prayer sessions, and that very day that is scheduled, we want to say that whoever who is coming, let that person be a peaceful person. We want to welcome all the church members from across all the religious affiliations.
Wahubiri hawa wamewataka vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kutimiza malengo yao ya kisiasa na kukumbuka jukumu lao katika jamii.
Na huo mkutano hautakuwa wa siasa, ni mkutano wa maombi, ni mkutano ambapo tunaomba Mungu aguze nyoyo za watu wa kaunti ya Nyamira na pia nchi ya Kenya kuona mwenzake kama ndugu na dada.
Fanya amani na kila mtu ako na uhuru kutembea Kenya vile sheria inaturuhusu. Kama hutaki kukua mahali ama kama hutaki mtu fulani mahali, wewe usiende mahali kama huyo mtu humtaki.
Wahubiri hawa walichukua fursa hiyo kukemea maovu yaliyofanyika Keumbu na kutoa wito kwa asasi za usalama kutekeleza wajibu wao haraka iwezekanavyo.
Sisi ile mambo ilifanyika huko Keumbu hatutaki kuiona hapa. Nyamira is very peaceful. Watu wa Nyamira tunawarudishia asante. There is no goonism in Nyamira.
Nothing of impunity will be allowed that day, and they want to have a very successful session and let the president feel most welcome to Gesima Ward, Nyamira County.
Hata hivyo, wameendelea kushikilia msimamo kwamba mkutano huo hautakuwa jukwaa la kutupiana cheche kali za maneno, ila jukwaa la kuliombea taifa na kuzuia joto la kisiasa lililoko nchini. Kombo Alfayo, TV47, Gesima, Nyamira.
Kwingineko ni kwamba wakulima wa miwa kaunti ya Busia wamepinga marekebisho ya sheria ya sukari wakidai inawanyima uhuru, huku wakitaka uchaguzi wa bodi ya sukari ifanyike haraka iwezekanavyo. Viongozi wa wakulima Charles Atianga na Boko Lambert Ongochi wameitaka hatua ya kuhairishwa uchunguzi huo ama kuhairisha uchaguzi huo kama njia ya kuwanyima haki ya kuchagua wawakilishi wao. Aidha, wameitaka serikali kuzingatia mipaka ya IEBC ili kulinda maeneo yao ya kilimo dhidi ya mwingiliano na kaunti za Bungoma na Kakamega, huku akisubiri kwa hamu uamuzi wa kesi hiyo mahakamani tarehe 15 mwezi huu wa Julai.
Suspect that billions of money which have been collected under Sugar Development Fund might be used on a political angle. And that is why this issue of creating a scenario of boundary dispute in Mumias to delay the election. At the same time, there is the same team pushing for the amendment to have the election replaced with an appointment.
Endelea kama mkulima, wacha watupatie members wetu ni wakulima wa huku Busia County watuwakilishe kwa upande wa miwa. Hapana wachague mtu kutoka huko mbali, mara ametoka Nzoia ndiye anakuja kuwakilisha mpaka Busia. Hapana.
Wasimamishe hata kukata pesa sababu hakuna board. You are not allowing farmers to appoint the people who will be able there to watch as a watchdog over those funds, over the activities of the board.
Mtazamaji, tuelekee Kilifi ambako wadau wa afya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali wamezindua kampeni ya kuhamasisha vijana dhidi ya matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya kupitia michezo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio za kilomita 10 huko Mariakani, wadau hao walisema matumizi ya mihadarati yamechangia vijana kuacha masomo, kujihusisha na uhalifu na kupata matatizo ya kiakili. Pia Pia waliwataka vijana kujiepusha na dawa za kulevya, wakisema huzuia fursa za ajira na kuathiri mustakabali wao. Aidha, mashindano hayo yatakuwa yakifanyika kila mwaka kwa lengo la kupambana na janga la mihadarati.
Malengo yetu makubwa ni kuhamasisha vijana dhidi ya mihadarati, na tunajua zile hatari za mihadarati ikiwemo kushuka kwa viwango vya elimu, ikiwemo pia upungufu wa usalama ama kushuka kwa usalama nchini. Kuna madhara kama vile mental health issues, kuna madhara ingine kama ile gender based violence. So hizi tunaona ni athari kati ya zingine ambazo sitazitaja.
Tunawapa moral wale vijana kwamba kando na ule utumizi wa madawa kulevya, waachane nao. Kuna mambo mengine ambayo wanaweza kufanya, mojawapo ni hii talanta. Mtu anaweza akakimbia, akawa na mshindi na pia akabadilisha maisha yake. Kwa hivyo hii ni moja kati ya zile zoezi nyingi ambazo tunahamasisha.
Umeona sasa hivi tukienda kazini wanaanza kukupima, waangalie afya yako iko vipi. Ukipatikana uko na hicho kitengo ama kini chochote cha dawa kulevya, haupatiwi nafasi ya kazi. So si tutaendelea kulalamika hakuna kazi, lakini sisi wenyewe ndo tunajinyima kazi tukiingilia hizi madawa kulevya.
Na mtazamaji, tusalie kwenye kaunti ya Kilifi ambako viongozi wa kaunti ya Kilifi wameitaka serikali kuharakisha ulipaji wa fidia kwa wamiliki wa ardhi na wakazi wanaoathiriwa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Seneta Stewart Madzayo na mbunge Amina Mnyazi wanasema kucheleweshwa kwa upanuzi wa uwanja huo pamoja na kufunguliwa kwa chuo cha Ronald Ngala utalii kunadhoofisha sekta ya utalii katika eneo la Pwani. Wakati huo huo, bodi ya utalii Kenya imesema itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuimarisha utalii nchini, huku ikibainisha kuwa Kenya imepokea watalii milioni 8 hadi sasa.
We want to be assured that whatever the minister pronounced is going to be a reality, and that Ronald Gideon Ngala will open his doors and the students will go in. Why are we saying that? We are saying that because this is now almost like the high tourist season now. We expect more tourists to come from all over the world.
Masuala ya Malindi Airport ni kitu ambacho tumeipatia kipaumbele. Kila ninapozungumza na rais, rais mwenyewe His Excellency William Samoei Ruto analijua jambo hili. PS tukitoka hapa ni mimi na wewe twende tukashikane, twende tukamsukume tu, kwa sababu bado kitu kidogo tu hii masuala ya Malindi Airport tuweze kuisawazisha.
The stakeholders have petitioned the government to open access for more flights to come in so that we can be able to increase the numbers. I'm taking up that with the minister and with the relevant government authorities so that we can be able to open our airspace so that we have more international tourists coming to Kenya.
Na sasa kwenye meza ya spoti.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need just to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God. He left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kiromeka kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition.
Oh, yeah!
We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hii nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just want to be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
I just want to be in the zone.
Stay fresh.
Na mtazamaji, kufikia hapo tuchukue mapumziko mafupi tu, lakini nitakuwa nikirejea na mazungumzo kuhusiana na ushawishi wa vyama vya kisiasa. Hivyo basi usiondoke, tegea tegea kwenye runinga ya TV47.